Mambo vipi sister?
Safi za kwako.
Ah, fresh, finally tumekutana.
Eh, bwana. Siku nyingi nikawa nawaza nitakupataje.
Lakini in person tupo pamoja, tupo Texas sasa hivi.
Ndizo. Mhm. Yeah.
Japo wewe upo katika jimbo lingine, mimi naishi jimbo lingine.
Yeah, lakini tumekutana mambo ya Dakota haya. Mambo ya Watanzania.
Wewe unaishi jimbo gani kwa watu ambao hawafahamu?
Mi niko Seattle, Washington.
Ndio.
Semaje? Yeah, Seattle huko Bellevue.
Na una miaka mingapi kwa ujumla Marekani?
Mwaka wa 4 saizi, niko na miaka 4 ya.
Mwaka wa 4. Haya. Katika miaka 4 mtu anataka kujua ulikuja kwa njia gani kama hutojali.
Ah, ni kawaida tu, nikuja na ndege. Nini sasa? Ni kawaida.
Au kwa boti.
Mi sijaruka sijui ukuta wapi. Nilikuja very legal.
Hujapita kuta Mexico wewe. Visa gani ulitumia?
Wanasema hivi, nilikuja vista ya kutembea.
Kutembea, lakini kutembea sio ya miaka 4, haikuwa visa ya kutembea.
Unajua lazima uanze safari moja kwenda nyingine.
Kwenda safari nyingine ya.
Lazima uanze legally, unafika pale, kila nchi iko na sheria zake.
Ndio.
Unaona eh? Wengine wamekuja, walikuja si kwenye mashamba wakapotelea huko. Yaani bwana, mi napenda sana Amerika. Amerika inakaribisha kila mtu.
Ndio.
Yeah, yani ndo kitu ambacho mimi kinanifurahisha. Alafu sasa ukija utastawi vyovyote unavyotaka.
Wewe ndoto kuja Marekani ulikuwa na umri gani?
Nafikiri hapo baada ya mi yani ile kupenda kuja Marekani ilitokea baada ya kwenda Ulaya kikazi.
Ndio.
Nilienda Ulaya, Vienna, Austria, na kulikuwa na ilipitisha competition ni nini competition?
Ndio. Mashindano.
Mashindano ya kupambana na rushwa kwa maafisa wote wa dunia nzima. Of course mashindano yalikuja japo sio in public. Mimi nikapewa link na mtu mmoja ambaye hana wivu Tanzania,
Hana sio kamata roho mbaya. Akakutumia link.
akanitumia akasema, dada nani, jaribu bahati yako. Kwa mimi nikaingia, najua ni msomi, nika defend personal statement na kila kitu, nikaingia kwenye ulingo wa kupambana. Basi nikapata the only Tanzanian, ilikuwa summer. Nilichukua flag, rais akanipa kibali, nikaenda na outfit na serikali nilipa, nikaenda Austria, Vienna, kupita nani 2017 summer.
Ukatupeperusha bendera ya Tanzania. Ulikuwa mwaka gani? 2017. Hiyo ikaibua chachu.
Hiyo chachu yani kwamba he, nje kukoje? Kumbe kuko hivi, mbwa mna sijui hivi. Basi na nikasema da, kurudi hivi da, baada ya siku 10 vumbi, pikipiki hapa, gari hivi, nikasema no.
Reality kaza.
Kwa nikawa nasema siku moja hebu nione hiyo Amerika imekaaje. Kwa nilikuja kutembea mwaka 2018.
Ndio.
Nikachukua tu likizo yangu kidogo nikaenda Florida kwenye harusi hivyo hivyo. 10 days nikaona this is a place I need to live. Yeah.
Kwa ukurudi.
Nilirudi kazini.
Alafu karudi have then.
Yeah, baadaye baada ya miaka 2, baada ya mwaka mmoja. Kwa mimi ile visa inaisha leo nikarenew kesho yake.
Yeah.
Yeah, nikaja. Ndo, lakini hiyo ndo nilikuwa nimejiandaa sirudi.
Vijana kisema ushajipanga.
Futa mafaili yote kwenye ofisi ya serikali huko, beba kila kitu changu. Yeah. Kwa maisha ni kupanga na sio lazima Watanzania wote kwamba watafanya kama mimi. Kila mtu uko tofauti.
Na malengo yake, kila mtu malengo yake.
Kila mtu na malengo yake na njia yako very unique ya kipekee. Kwa hiyo ilikuwa hivyo na wala sio dhambi.
Kwa hiyo ulivyorudi hiyo mara ya mwisho ambako huja kukaa moja kwa moja, ulienda jimbo gani?
Yeah.
Ulienda moja kwa moja
Nilipita Minnesota kaa siku 10, wakasema oh, kazi ziko Dallas sijui nini. Nikaenda Dallas.
Ukabeba Dallas, Texas.
Dallas akasema oh, inabidi utumie jina la mtu mwenye social security. Nikasema nini hiyo?
Ukasema ngoja niende Washington Seattle kabla hapo.
Kabla ya Washington wakasema kuna mtu analea wazee Michigan. Michigan. Nikafanya training nikapiga miezi 2 kwa Mtanzania mmoja. Baadaye nikasema ngoja, kwa nikabadilisha nikaenda Seattle. Kwa Seattle ndo ilikuwa sehemu yangu ya mafanikio mpaka sasa hivi.
Unaposema sehemu ya mafanikio kwa watu ambao hawafahamu, katika miaka 4 hii hapa wewe una kampuni mbili, umepublish kitabu kikubwa na waandishi wa watu maarufu kubwa duniani.
Ndio.
Mafanikio yako ya miaka 4 ni mfano wa watu wengi ambao wanataka wakifika huko wafanikiwe kwa kufuata njia sahihi.
Ndio. Njia sahihi, sawa kabisa.
Sasa wewe tuanze, baada ya kupiga box ulianza hilo mpaka kuja kufungua kampuni, kazi ulizipiga namna gani mpaka kufikia uwezo wa kufungua kampuni ya kwanza na kampuni ya pili?
Mindset. Sawa sawa. Yaani ni long story short ni hivi.
Kwanza malengo. Mimi nilivyo tu Amerika, sikujiona mimi nitakuwa tu wa kusafisha hao wazee for life.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi nikajiona, kwa sababu hata nilivyokuwa Tanzania kabla sijaja, nilikuwa najiona mimi nataka kwenda wapi. Kwa hiyo kikubwa ni wewe umepanga kwenda wapi. Kwa hiyo nilivyofika nikafanya na mpaka matatizo akatokea, huyo mwanaume akabeba watoto, lakini havikuni distract
Tutazungumzia masuala ya hiyo hapa kama utojali.
hayo.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo sasa ambacho nilifanya, unafanya kazi lakini ukijua unaenda wapi. Kwa sababu kwa mfano mambo ya caregiving, ukifika hiyo sio kwamba ndo mwisho.
Ndio. Ni mchakato pa kupitia. Ni boksi la kwanza hilo.
Kwa sababu kakaangu, lazima ujue namna ya kuweka miguu. Huna papers, huna nini. Lazima unyenyekee na ufanye kazi very professional. Kwa hicho ndo nilichokifanya. Kwa hiyo ikaenda hivyo miaka 3. Baada ya hiyo kitu nilipopata watoto na wakasema Amerika kulea watoto hutakiwi kuacha nyumbani eti unakimbizana na masaa. Nikasema hapa the solution ili niwe nao hawa, natakiwa mimi mwenyewe niajiri watu. Kwa hiyo inabidi nianzishe biashara. Wala sikusubiri nianzishe moja ikue. Kwa hiyo nikaanzisha life coach ya kuempower wengine na nyingine hii home care. Ile kinani, ile call yangu niliyokuwa nayo kwa ajili ya kusaidia wazee nikasema nisiiache. At least nakuwa natuma caregiver, unawawezesha, unatengeneza ajira hata kwa macaregiver.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikaanzisha, mimi ndo mkurugenzi wa Feo Private Home Care, ambao ni hata sijaitangaza, ndo nawaza nianze kuitangaza.
Ndio. Anza kuitangaza hapa hapa kwa EBM Scholars. Uko huru kuitangaza.
Hello. Naona hata website nafikiri nitaipublish website siku si nyingi. Yaani nitengeneze na social media zake, lakini kazi nilizokuwa nafanya kaka, hizo ndo zimeniletea wateja.
Ndio.
Yaani hapa mimi nina mteja mmoja ndani ya wiki 2 namchaji $9,000. Mwingine ndani ya wiki 2 namchaji $8,000. Na mwingine mwingine. Kwa hiyo ninao wateja, ninao client wanne. Hata sijatangaza. Kwa hiyo ninaenda hivyo.
Ukiweza kutangaza ndio mambo yanaenda vizuri.
Nitatengeneza ajira sana kwa macaregiver. Kwa hiyo niko hapo na ndo kama hivyo naweza kusafiri kwa sababu mimi niwaambie ukweli. Hii habari ya paycheck to paycheck, yani hiyo haitakufanikisha wewe utengeneze yani malengo yako yafikie. Usipokuwa na nani, usipokuwa na malengo, kwa mfano hiyo tunaita passive income.
Ndio.
Yaani kaka, unaona unanihoji tu kwa hapa Texas, lakini hela inaingia Seattle.
Ndio hapo.
Umeona eh? Kwa hiyo ndio mpango mzima. Wewe unajionaje? Umepangaje? Na kwa ajili ya kuacha nini? Umeona? Na kwa mfano hata hiyo non profit nimekuwa nikisaidia watoto karibia 250 Mwanza. Hiyo nayo ipo. With the time hiyo nayo nitaanza kupokea misaada na kuituma. Kwa hiyo bwana, katika maisha mi nasema ni mtazamo. Unajiona wewe unaenda wapi?
Ndio.
Sio kwamba itakuwa yani smooth.
Challenges zipo lakini kwamba pambana mpaka dakika ya mwisho. Get rich or die trying.
Hey, never give up, unasonga mbele tu.
Tuzungumzie kitabu chako. A published author, best seller.
Na Brian Tracy. Unasikia uthubutu. Kwanza mimi nilivyokuwa Tanzania nilikuwa nasoma vitabu vya huyu bwana Brian Tracy.
Yeah.
The Power of Positive Thinking ni nini? Yaani nilikuwa nasoma nasema da, kwa hiyo nilikuwa na apply zile nani. Sasa siku moja naendesha gari hivi nashangaa na ana advertise. Nataka ni co-author na watu mbalimbali dunia nzima. Kama utataka ku co-author, click link na nini, nika click link. Hey, jamaa huku na huku ana watu wake timu. Timu iliyonihoji ni ya Ujerumani. Na ili wakuhoji tu $3,000 chini.
Yeah.
Unaona? Ehe, kwa hiyo mimi nikatoa, si nilikuwa nimejipanga.
Yeah.
Kwa sababu anasema afadhali ujiandae kwa fursa kuliko fursa zikupate hujajiandaa.
Alafu ijiandaa, yeah.
Umesikia eh? Kwa hiyo hata kama unataka kuanzisha kitu, una saving ya kukufanya ile kitu ufanye. Wewe unafikiri Brian Tracy utaandika naye kitabu hivi hivi?
Huwezi kuta pale mimi na story nzuri.
Jina kubwa lile. Kwa hiyo yani $3,000 interview wakasema hatukuhakikishi kwa sababu competition ni kubwa, watu 700 wameapply.
No, nachukuliwa watu less than 20.
Unaona? Ili kuingia kwenye hiyo project ya kitabu kuandika. Kwa kutoka watu 700 mimi nikachaguliwa the only Mwafrika niko humo. Peke yangu.
Only Matumbi.
Tuko mimi Mnyakyusa pole pole.
Matumbi si wote Mwafrika tulipigana vita ya dunia, yani ya maji maji wote, ukaibuka mle ndani ukatuwakilisha.
Yeah, kwa hiyo ndo maana niko na kitabu hicho na kiko humo, nimekiacha humo kwenye begi. Tuko waandishi 22 wa nchi mbalimbali, wako Germany, wako Middle East, wako Canada, tuko wapi, unaona. Kwa hiyo yani kitabu hicho ni vitabu, ni kama unapata vitabu 24 ndani ya kitabu kimoja. Anaanza Brian mwenyewe, Anakuja Method yuko German na nini. Yani alo, nimepata marafiki humu, hata business yangu yani nafanikiwa vibaya mno. Yani kama ufunguo.
Ndio hivyo.
Yeah, yani hii inakuwa kama business card. Watu nikienda kuna siku naenda kuprint akasema, "Wewe umemtoa wapi Brian Tracy?" Ni mtu ni kuwekeza tu. Yeah.
Mimi kokoa napiga for free tu, njoo hapa ukoa na mimi.
Hata mimi ndo nakuelekea. It's so funny.
Yeah, safi sana. Mimi I'm very much proud kwa sababu ni kwamba yani tunataka hicho ndio tunachokitaka ni kwamba wewe ukifika ukifanikiwa hapa, hujafanikiwa wewe, tumefanikiwa Tanzania, tumefanikiwa East Africa, tumefanikiwa Afrika nzima.
Umeona eh? Yeah.
Wewe ukafika hapa kamchoma kisu mzungu Marekani, unaona wale mailigo wamekuja. Yaani hata sio illegal. Unaona wale mailigo wale, unaona?
Yeah, lakini
Tunaweza kuwa na shida. Kwa hiyo unapofanikiwa wewe is a success of all Africa.
ya kingine hapo mkubwa hapo inasema kwa hata ni nini nilichoandika. Unajua kwa nini walifurahi? Crisis ya dunia hii ni kubwa, wakimbizi kila sehemu. Mimi nimeandika how to succeed, business brilliance, how to succeed as a newcomer.
Ndio.
Umeona? Kwa mimi topic yangu inaendana na mimi mwenyewe, inaendana na wewe mtu ambaye unataka kuhamia ughaibuni, overseas, unataka kuanzisha biashara.
Yeah.
Unafanyaje ili uavoid pitfalls? Unaona, unakumbuka ule kaka alikuwa anatuambia pale.
Ndio.
Yani ukwepe kufungwa, namna gani ya kufanikiwa kibiashara. Lazima uwe jasiri, ufanye research, ujue nini unachofanya, unaona, ujue niche yako ni nini, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo yani mimi niko na furaha sana, ndio maana nafanya kazi sasa na non profit zenye refugees, kwa sababu hiyo niko nawawezesha, na kwamba ukifika usilalie masikio, nyenyuka. Umeona hawa wote, kwa mfano hii Amerika, nani ambaye anafanya uchumi wa Amerika kama sio immigrant?
Ndio hivyo.
Lakini in a proper way, even if you want to fit in, fit in in a proper way. Angalia sheria zinasemaje, eh? UBI number ikoje, na EIN number, yani tax inakuwaje, vitu vya namna hiyo. Unapofungulia ofisi eneo ni penyewe. Mimi si nimefungulia nyumbani, nimefungulia baadaye unasema nashangaa Bellevue City wanasema si land zone nini?
Ndio hapo.
What is the land zone? Unaanza kuangalia, oh okay. Okay, so I can do this.
Okay. Tuje kwenye topic nyingine ambayo kidogo ni imepelekea moja ya passion yako au changamoto zilizopitia zikapelekea kudili na masuala ya kusaidia hasa single mothers na challenge mbalimbali ambazo tunakutana nazo.
Yeah. Yeah.
Kuna swala ulimention la watoto ambapo kwamba waliondoka afu baadaye wakarudishwa Marekani, na kurudishwa sio walirudishwa, uliwasiliana na Joe Biden, rais wa Marekani, na timu yake na FBI na crew nzima wakaweza kufanikisha ile pale.
Ndio. Yeah.
Unaweza kuelezea what went behind kuwa na watoto baadaye wakaondoka Marekani, baadaye watoto wamerudi Marekani, wamerudishwa Marekani, lakini katika mazingira ambayo involve mpaka rais wa Marekani.
Yeah. Hiyo ni long story short, ni kwamba katika maisha njia huwezi kujua mambo ya mbele yakoje. Hata unapobadilisha nchi huwezi kujua, ni swala la mindset. Kwa mimi nilivyokuja huku mara ya kwanza, tulikuwa tumeongea na mume wangu, sio kwamba nilikimbia nchi tu kwamba kama mwizi hivi. Nilisindikizwa na yeye mwenyewe na watoto mpaka airport. Lakini kwamba nikija niandae njia ili wao waje. Kwao walikuja baada tu ya miezi 6, wakaja tukaendelea na maisha. COVID, watoto kwao wakawa wanasoma online. Wana ile wanajitahidi sasa wafiti ni wana elimu ya nyumbani na huku.
Ndio.
Akasema mimi naondoka, alafu naondoka na watoto. Nikamwambia unaondokaje na watoto? Watoto wakamuuliza, baba, ndo tumefika tu na ulituambia umeacha vyote Mwanza. Umeona? Na hapa sasa inakuwaje? Akasema ndio hivyo, nyewe ni watoto natakiwa tu kufuata. Kwa mimi siku moja tu nanunua vitu Walmart. Kwamba hebu watengenezee kompyuta za watoto. Basi, akabeba watoto. Kwa alibeba akijua mimi siwezi kuwafuata na nini. Kwa hiyo ilichukua miaka 2.5. Mapambano kuanzia mahakama ya Ilemela. Custodian ya watoto, unajua eh? Sasa yule ni baba, mimi mama. Nani apewe na nini? Umeona? Kwa hiyo yani mambo mengi, complex. Lakini nikashinda mahakama ya wilaya. Nilivyoshinda mahakama ya wilaya, yeye akakataa kusubmit watoto waje kwangu. Akaenda mahakama kuu, rufaa, akakata rufaa.
Yeah.
Basi rufaa, yule jaji akajaji akasema huyu hao watoto wanatakiwa wawe na mama yao. Mama yao alikuwa karibu, yani amebeba mimba miezi yote hiyo akawanyonyesha watoto, hapo umebeba hata uwahudumie.
Walikuwa wanalelewa lelewa tu, yani watoto kama watoto wa mtaani nani.
Yeah.
Basi wakaamuliwa warudi. Sasa wanarudije? Mimi mambo ya migration ni process zinaendelea. Ndio hiyo ujasiri kwamba mimi sijaua mtu bwana, hebu ngoja niendelee kuapply na nini na nini, na bado ikawa inaenda very slow. Basi mimi nikamwomba mkuu wa nchi hii,
Ndio.
Na mkuu wa nchi hii alitoa amri, na kweli amri ilitoka huku kwenda ubalozi wa Marekani, nikaletewa watoto.
Mpaka nani Washington.
Si watu ya sita nikaenda kupokea watoto.
Siku hiyo ilikuwaje watoto wafika?
Wewe sitaki hata kueleza.
Uliweza hata kula kwanza?
Yaani hiyo siku. Yeah. Siwezi kuelezea. Tarehe 7 mwezi wa 4 2023. Ilikuwa Ijumaa, yani watoto walilia. Mimi mwenyewe yani karibia nidondoke, yani kwamba this is happening.
Ndio.
Yeah, lakini ndio hivyo, ni trauma, lakini wote tulishinda, tukaendelea na maisha. Na ndo sasa baadaye nikasema hii kitu siwezi just tu kuwa tu caregiver, inabidi sasa nianzishe vitu kwa ajili ya kuwalea na kuwa empower watu. Na ndio maana niko hapo, umeona, yani pale nilikuwa busy yani watu wanakuja na nini. Na nimekuwa nikihudumia sana jamii sana. Wengi wanarelate na mimi, wengine mpaka watoto wao wanaoibiwa, wanaokuwa kidnapped, angalau wamepata mtu wa kurelate with, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, sometimes tunasema majaribu ni mtaji. Lakini ukiwa mle ujielewi kwamba itakuwaje, ila roho
Kwa sababu naamini kwamba kipindi kile ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini uku stop kubelieve kwamba utakuja kuconnect na watoto, lakini at the same time kwamba unajiandaa kama ulivyosema mind, yani kwamba ile experience baadaye unakuja kuitumia katika positive way katika mazingira hayo hapo.
Ehe. Lakini hata ukichukua kile kitabu cha Brian Tracy, my story is there. Why I'm doing what I'm doing is because of this. Yani kwa sababu kilitokea, purpose born out of pain. Kwa sababu pain inaweza kukumaliza kabisa kwa kichaa, eh? Au inaweza kukuimarisha. Ni uchaguzi tu wa mindset. Kwa ni hivyo mpaka saa hizi naongea kila sehemu, watu wanasikiliza na wanaona kabisa humu kuna madini. Kwa sababu wewe ni kuamua kwamba okay, hili limetokea.
Ndio.
Kwa sababu kakaangu, ndege atapita, lakini wewe ni wa kumruhusu ndege akae kwenye kichwa chako atage mayai au hapana?
Au hapana?
Watu wengi wameruhusu ndege kwao, wanakuwa na mawazo mgando, lakini ukisema mimi najijua ni nani, kwa sababu mimi siwezi kumwamulia mme wangu kwamba tabia iwe hivi, yeye ni individual na choice zake, lakini mimi ndo naamua kwamba ni na react vipi, amenifanyia hivi then unaona, je, nifanye nini?
Maamuzi yake ni ya.
Kwa hiyo na ndo maana saa hizi alo nawatia moyo wakina mama, nawatia moyo hivi, yani saa hizi niko busy busy, alafu sasa ni kutokana na hiyo natengeneza pesa eti speaking engagement.
Umeona eh? Unaambiwa hata panya wekalo anakula Biblia.
Aliona vituko wewe.
Umeona kupitia matatizo uliyopitia, sasa hivi unayatani katika positive way, unasaidia wengine, lakini ndio unaona faida kama humo ndani kidogo.
Hey, hey, unaongea, una exposure, unaenda sehemu saizi, unaenda state mbalimbali, speaking engagement.
Kuzungumzia kitu namna hiyo hapo, unaandaa event moja ambayo unajiandaa kufanya mwanzoni mwa mwakani.
Yeah.
Tuambie tu event inahusu kitu gani, au kwamba tu itakuwa wapi, tarehe zipi, watu wajiandae namna gani, au wakitaka kuengage kuhusiana na wewe ku attend hiyo event inakuwaje?
Okay.
Kwa sababu najua inakuwa ni kubwa mno, ukumbi utakuwa ni mkubwa mno, very very big, lakini wewe ndio uzungumze.
Ya sasa labda ni kahistoria kidogo. Baada ya mimi si nilianzisha biashara mwaka jana, kutimiza mwaka mmoja ya biashara hizi, hasa hii Unique Journey Life Coach, kwamba nifanye anniversary, kumbukumbu ya mwaka mzima.
Ndio.
Sasa nifanye kwa namna gani? Acha niwaite wamama pamoja. Kwa nilivyoita wale wamama Women Arising Conference pale Bellevue, turn up ilikuwa kubwa kiasi kwamba natakiwa nifanye hivyo kwa state mbalimbali. Kwa tarehe 11 Januari nataka niende Dallas. Kwa hiyo hapa naweka mambo ya logistics sawa, nitaanza kutangaza payment zinakuwaje, speakers ni akina nani.
Alafu nimesikia kwamba mgeni rasmi ni mimi.
Hello! Umesikia si ndio? Stay tuned. Makulilo la maneno wewe.
Yeah.
Yeah, alafu hiyo tunaibua vipaji yani, hata wale ambao wana idea, wengine ni waoga kakangu, yani uoga tu, ana madini kichwani na nini, lakini to put into business Wanatakiwa wakutane na mtu ambaye ana provoke hizo mindset.
Ndio.
Kwa ndio maana mi nataka nipite kina mama, unaona ni nini umekwama, hata kama una biashara, namna gani ya kuleverage ile biashara uweze kufanya kwa zaidi. Alafu unawaleta pamoja connection, wanakuwa connected na unaona na watu wa idea mbalimbali unapata, wanakuwa empowered, unakuwa inspired, huo yani unaondoka umebadilika. Mpaka leo mimi napokea simu za wale waliokuja kule, alafu sio tu wa Tanzania, tadili na Wahindi, wa Spanish, wa Afghanistan, yani hivyo. Hii habari ya kukaa tu watu wa aina moja.
Kitu kingine ni kwamba kwa confirmed ni tarehe 11 Januari 2025 Dallas, Texas.
Aha, yeah. Mambo mengine yatafuata.
Logistics za venue tutatangaza na logistics za nani, how to book, to pay tutatangaza.
Aha, yeah.
Lakini kitu kingine ni hiki hapa, mtu akitaka kuwasiliana na wewe kwamba website ni ipi, email ni ipi, lakini vile vile namba simu ni ipi.
Namba ya simu.
Lakini on top of that, kitu kingine, mtu akitaka kufanya booking na wewe, consultation au nini, utaratibu ni upi?
Sawa. Ehe, sawa sana. Nashukuru sana. Kwa mawasiliano una umefika.
Meneja wake ndio mimi hapa jamani, endelea.
Kwa hiyo kwa mawasiliano unaweza ukatembelea website yangu tovuti www.ujlifecoach.com. Na ukienda kwenye social media ukiandika tu Unique Journey Life Coach au UJ Life Coach utapata. Ya, hata ukiweka tu Violet Obokela. Hivi una taarifa Violet Obokela ni mmoja tu dunia hii. Hey, only one huyu.
Kwa kweli original mwenyewe
Hey, original, yani photocopy hamna. Kwa hiyo namba za simu ni 0206 887 4862. Alafu email barua pepe violet kama violet @ujlifecoach.com. Alafu ukitaka kunibuku mimi, wewe unaingia tu kwenye mtandao kuna link, hata ukienda kwenye Instagram yangu utakuta kuna link tree unapata pale, alafu bado kuna discovery call nafikia 20 minutes ukihitaji ile, na kama unahitaji kuonana na mimi utapata pricing mle, na kabla sijawa busy kabisa nikawa very expensive, karibu sana.
ndio mmesikia jamani. Lakini kitu kingine ni kwamba huwa nawaambia watu, unapokutana na mtu ambaye ni professional kama wewe, mtu atumie advantage ile pale. Yes, unaweza kuwa umeshafanya vitu vingine, lakini unaweza ukabook kwa niaba ya kupata kuconnect na mtu kwenye the same au similar situation, kuwa inspired zaidi, kuwa na mentor, kuwa na mtu ambaye anaweza kukupush.
Right.
Kwa hiyo hata kama tayari wewe umeshafanya biashara, hiyo inamaanisha kwamba mtu anaweza biashara au kwamba mtu lazima ni single mother. Hapana, ni kwamba kuna areas nyingi ambazo unabidi ukutane na mtu unaweza kuconnect naye akaweza kukupa guidance, anaweza kukuinspire, anaweza kukupa hasira zaidi ambazo ni nzuri, sio hasira za kwenda kupigana, hasira za kuweza kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ndio mtaalamu mwenyewe katika mazingira hayo hapo.
Kuna ishu moja hivi ya muhimu sana. Umeona dunia tunakoelekea, divorce rate inaenda juu.
Kubwa mno.
Yani anasema yani kile ambacho it happened to you but not for you, yani kwamba linatokea lakini hilo sio kwamba ulizaliwa kwa ajili ya hilo, lakini sasa limetokea, unafanyaje? Kwa kuna familia zile ambazo kuna yani uko peke yako, yani kwenye dynamics zote za familia. Sisi tunaenda kuwa na program, mimi nitakuwa na partners. Hiyo sasa ni global, inaitwa Family Plus Family FPI, Family Plus Institute Global. Kwa tutakuwa tuna train coaches na mentors kwa ajili ya ku mentor na kutrain hizo families ambazo sio nuclear, sio baba na mama, labda wameungana au ni single au ni nini. So kukiwa na hiyo confusion yoyote, kunakuwa na mentors ambao wanafanya visitation kwa ajili ya hao watoto kuangalia maendeleo yao, na mama, wewe mama, single mama unaendeleaje, au wewe single father. With the time sasa tutaenda kwenye dysfunction zote za familia, lakini kwa sasa tunaenda pale ambapo kuna mzazi mmoja mmoja. Nafikiri hii soon, baada ya miezi michache itakuja kwa kasi kubwa.
Safi sana.
Yeah.
Nikupe fursa ya kuniuliza maswali mawili matatu.
Sasa kakangu, wewe unasaidia sana sana hawa wahamiaji, unaonaje upande wa Tanzania, mwitikio ukoje?
Ndio. Sasa hivi umeanza kuwa mzuri kidogo, lakini pace ile pale, ile speed bado ni ndogo mno. Binafsi nikiangalia kwamba potential ni kubwa mno, lakini tunajazana ujinga mwingi.
Ndio.
Na kukatishana tamaa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi hawataki kuja ugaibuni, sio kwa sababu kwamba hawapendi kuja ugaibuni, ni kwa sababu wamelishwa matango poli, wamedanganywa sana. Unaona?
Hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwamba kuna vitu wewe kama individual unamchanganya Mungu. Unaanza Bongo kama New York bwana, udaku mimi siondoki hapa Bongo. Alafu baadaye Mungu nisaidie niende nje. Unamchanganya Mungu, which is which? Bongo ni New York.
Anawapa overtime malaika.
Unaweza kupa overtime. Wewe kama unaenda nje nenda nje. Unataka kubaki baki, hatukatazi. Hicho kitu kingine lazima muache kumconfuse Mungu.
Eh.
Alafu kitu kingine ni kwamba tusiishie sasa inakuja nyingine kwamba kuna mtu mwingine amepata, ameona tangazo fulani, hata kama hutaki wewe, haina maana kwamba usiforward kwenye other platforms, kwenye other groups.
Peleka kwa mwingine.
Ukikuta Yanga ameshinda au Simba kashinda, utaforward, utafikia wewe ndio nani yule nani msemaji wa Simba au wa Yanga.
Ndio.
Lakini ufaidiki chochote kile pale. Lakini ikitokea kazi, ikitokea scholarships, ikitokea sijui fursa kwenda kuvolunteer sehemu fulani, hatuposti, hatushare vile vitu. Kwa tuanze tamaduni kwamba mimi naweza kusema bwana, mimi nimetokea kazi fulani, mimi sihitaji hiyo kazi, sihitaji hiyo fursa, lakini it should be your responsibility to share that good news information kwa watu wengine. Kwa Watanzania bado tuko nyuma kwenye hayo maeneo, lakini tumeanza taratibu.
Tunatakiwa tuamke. Good, good.
Utofauti na ukiangalia watu kama wa Kenya, Ethiopians, Somalia, ukiangalia West Africans, bwana, information ziko kila sehemu. Unaona?
Yeah, kuna hii issue, yani sielewi tunawazaje. Kwa mfano mtu anakuwa bwana nisaidie nifike Marekani. Unauliza una pasipoti? Hana. Unakuja na Biblia sasa, turudi kwenye matatizo wale watu wale.
Ya Sabato yale.
Hivi jamani, kwa sababu lazima ujiandae kisaikolojia kwamba wewe unataka kwenda wapi, una nini kinachokuwezesha kufika kule. Umeona? Kwa hiyo kikubwa kingine ambacho kakaangu, unaona ile mindset. Ukimchukua Mkenya, si hatutaki kujifananisha, lakini we can learn something.
Yes.
Unaona? Kwamba wao hatukimwangusha wapi? Au tuchukue tu kama kabila la Wachaga. Umeona? Hatumwangusha wapi yani atasurvive na ataweka duka pale.
Ndio.
Unasemaje kwa Watanzania? It's all about a mindset. Labda hii ikiwafikia itawasaidia ili hata wakija huku wasije kulalia masikio.
Kwa kweli. Kwa kweli ya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Ya.
Mindset, unaona nini, unapanga nini?
Watu watazidi kubadilika. Tunaamini taratibu, lakini tutafika tumechoka. Tutafika lakini. Any other question?
Haina shida. Yeah. Nafikiri kingine habari ya familia. Kwa mfano wale walioko kule watu wanapata green card.
Ndio.
Hii kuna kitu nimekiona. Unaona Tanzania tuko tofauti kidogo na kule. Kwa mfano Tanzania bangi ni crime, ni haramu, sawa.
Yeah.
Ukifika huku ziko madukani.
Unazipanga yeah.
Sasa wewe si unapitisha mambo ya green card, green card, watu wana familia na watoto. Haya, wamepata green card. Unafanyaje kuwasaidia namna ya kunavigate maisha hapa? Kwa sababu ndio hiyo tunaishia, watoto wanaishia kwenye bangi, wako mtaani, wako nini. Sasa badala ya baraka inakuwa laana. Wewe unaliongeaje?
Ndio hiyo.
Yaani waandae kisaikolojia hata watakaocheza hiyo.
Na hicho ndio naambia watu kwamba kitu cha kwanza, kuna vitu viwili. Iwe ni kushinda green card au kuja Marekani ni swala la kwanza. Kufanikiwa Marekani ni swala la pili.
Sawa.
Na ndio maana naambia hata watu wenye familia, mmoja wapo mkishinda, yes kuna gharama, njooni kama familia ili muweze kupata ile learning ya wote kwa pamoja.
Sawa.
Sasa huwa tunaambia kabisa baadhi ya tabia za Kiafrika bidi ziishie Afrika, tukija kuna tabia zinginezo. Wewe kama baba especially, tuna tabia za Kitanzania ziko applicable Tanzania, yes zikaanzana zikaweka.
Kutoogesha watoto.
Kwa mfano unakuja hapa mna mtoto mdogo, unataka mama ndio afanye vyote yeye mwenyewe. Unataka kubadilisha nepi ya mtoto, unataka kusaidia kupika, kufua nguo yenyewe unafua kwa mashine utaki, unataka uvuliwe viatu kama mfalme. It cannot work that way.
Unasoma magazeti hivi we.
Maji yako pale, letea mama fulani, leta maji huko.
Mama Fatuma.
Sasa kuna vitu vingi inabidi tuweze kubadilika. Na ndio maana kwamba huwa mtu akishinda, mfano akija kwenye kwa chini video pale, huwa nampa zile coaches mtu kama familia. How do you transition? Kuna mtu mwingine ameshasema kwamba mimi lazima nifanye kazi, mkongo asifanye kazi. Sio tatizo ile pale. Lakini hapa mfano wote mkifanya kazi, je, tuweze mwanamke, how do you handle money?
Aha.
Kwa sababu gani? Kuna ile kwamba ni aje, kule kibongobongo huwezi kupokea, labda watu wanapokea ndogo. Sasa unaweza kupokea the same kama na mume wako. How do you, kwa sababu tunasema money is the root of all evils.
Yeah.
Inategemeana unavyoidefine namna gani. Evils ni kwamba how do you behave? Kwa sababu hela inakuonyesha tabia yako halisi ni ipi.
Na mamlaka.
Unaambia pata hela tujue tabia yako. Ndio ile pale. Lakini kitu kingine ni hiki hapa. Watu wengine wameshinda kuja kama familia huku. Sasa kuna watu wengine sasa kujua kama sheria zinanilinda.
Mtu anaweza kaiabuse. Kwa hiyo inabidi tuwaambie watu.
Yeah, waelewe.
Unaona? Kwa sababu unaelewa concept kwamba ni aje.
Yeah.
Unaweza kama umemfokea tu mtoto wako, akapiga simu, wewe ngoja nikukomeshe. Amempiga kabisa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, zipo za mle pale.
Sio hivyo tu. Wewe unanichezea.
Au mwana
Unanichezea, unanichezea. Lala hapa.
unaweza kushika mkanda, unaweza kumchapa.